Sikia sasa mdogo wangu, wewe niachie mimi yule manzi. Wewe tulia na demu wako Sania. Sasa mimi nashangaa sijui kwa nini unamng'ang'ania huyu manzi. Rafiki yangu wakati wewe una Sania chombo kizuri kile.
Ha? Umejisaulisha. Wewe si una Kendi, mchumba mkali, mtoto mzuri kila idara.
Mimi nakwambia hivyo kwa sababu yule manzi mimi ndo namjua. Wewe humjui yule manzi, mimi ndo namjua yule. Yule manzi ana sifa ya kutoa.
Ha?
Ehe, yule manzi anatoa. Nishene. Kwa sasa mimi pale nataka nitulie, nitulie kabisa. Kwa mimi ndo namuelewa.
Sabaridi. Wanaume huwa hawagombani, wanaeleweshana. Cha kufanya ni hichi, kila mtu apite kwa wakati wake. Wewe ukipata nafasi pita, na mimi nikipata nafasi nitapita kimpango wangu. Kwa vile wewe una demu wako na mimi nina demu wangu, wewe tunakuwa tunapita tu.
Kwa mdogo wangu unazingua. Mimi nina malengo. Yaani nachokwambia mimi nina malengo na yule manzi. Nataka nitulie nifanye naye maisha, yaani ile moja kwa moja. Yaani sitaki tena kona kona. Kitu ninachokifanya, Kendi anakaa pembeni, yule anaingia. Yaani kama anafanya saa. Hicho ndo ninachokimaanisha. Sasa ukisema upite, alafu na mimi nipite, tunafanya nini?
Ah, sasa sikia, mimi naona mimi nawe hatuelewani. Ukizingua tu mimi naenda mwambia demu wako Kendi.
Haya ndo mambo ya kike hayo nakwambia. Sasa utamwambiaje Kendi? Wewe tulia, ona Kolomero tulia. Ha? Kendi mimi namtoa taratibu wewe mwenyewe mimi bila kumpiga matukio yoyote. Umeshanielewa? Kwa sababu ukisema unamwambia Kendi, na mimi nikamwambia Sania.
Baridi.